Kapteni wa Simba Queens binti huyo akizungumza na waandishi habari, lakini pia akizungumza na wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club akiwaomba pia sapoti kuelekea msimu ujao wa mashindano ya ligi kuu, lakini pia mashindano ya kimataifa. Huyu ni Feti Dancer, mmoja kati ya mabinti ambao of course wana stara kubwa kama ambavyo namuona hapo katika video hii, akielezea juu ya namna ambavyo wamejiandaa kuelekea msimu ujao, ingawa zilitoka taarifa na uongozi wa Simba ya kwamba Feti Dancer hatakuwa sehemu ya kikosi hichi cha Simba Sports Club, na huyu ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club hapa akitanabaisha mengi kuhusiana na maandalizi yao kuelekea msimu ujao, akieleza kwamba kitu pekee ambacho wanapaswa kukifanya ni kuhakikisha wanawaomba mashabiki anapata sapoti kutoka kwa mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa wakiwapa sapoti mbalimbali. Naam, na huyu ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji ambao of course ambaye ni very smile na of course ni huyu ni the smiling killer, mshambuliaji huyu anayetabasamu wa kikosi cha Simba Queens, na hapa akielezea mengi sana, na huyu ni mmoja kati ya mabinti warembo ambao wanaweza kata kapumbu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, naye akiendelea kuomba sapoti kwa mashabiki wa Simba kuendelea kuwa sapoti kufika uwanjani kuwashangilia ili kuweza kuifanikisha Simba kuwa ni moja kati ya Simba Queens kuwa ni moja kati ya timu tishio barani Afrika, na hivyo ndivyo ambavyo wanaweka mambo sawa, wana kikosi chao kuelekea katika msimu wa mashindano kama ambavyo tunafahamu wote ya kwamba ligi kuu ya wanawake Tanzania sasa hivi imekuwa na mvuto, na hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya baadhi ya vilabu vya ligi kuu. Tunazungumzia Fountain Gate, Young Africans, Simba Sports Club, Azam, lakini pia tuna timu nyingine nyingi bado wanaendelea kufanya vizuri katika uwekezaji wa vikosi hivyo vya ndani, na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe duniani kote. Maslahi.